أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد بعد بسم الله الرحمن الرحيم: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العلي العظيم. Katika Ijumaa yetu hii ya kwanza ya Rabiul Akhir au mfungo saba kwa Waswahili tunavyoiita au tunavyouita mwezi huo, katika Aljumaa hii ambayo kwanza vile vile ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutupa taufik kumaliza mfungo sita Rabiul Awwal, mwezi wa mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika Aljumaa yetu ya leo, khutba ambayo tumeiandaa tumeiita khataru al-aulama ala al-islami wal-insaniya, hatari ya utandawazi kwa Uislamu na vile vile kwa wanadamu. Dunia, ndugu zangu wapendwa, leo imekuwa kiganja kimoja. Dunia imekuwa kitu kimoja. Mila, desturi, ada, takalidi zimechanganyikana. Imekuwa ni dunia haina siri, ni dunia kila kitu kiko wazi, ni dunia ni alamul maalumat, ni dunia ya maalumat, ni dunia ya mambo. Hakuna kitu kimejificha. Chochote unachokitaka unaweza kukipata wakati wowote, saa yoyote. Wala asr. Mungu anaapa kwa wakati huu tuliokuwa nao, wakati huu ambapo tamaduni, thakafa, mila, desturi zimekuwa kitu kimoja. Dunia imekuwa kijiji kidogo. Kipindi kama hiki, innal insana lafi khusr, tujue ya kwamba tuko katika hasara kubwa, na ndiyo maana nimeita khutba hatari ya utandawazi kwa Uislamu, hatari inayoikabili Uislamu kwa sababu ya utandawazi, Na hatari inayoukabili wanadamu kwa sababu ya utandawazi. Illa alladhina amanu wa amilu salihat, waliomuamini Mungu wakafanya mambo yaliyoelekezwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakafanya mambo mazuri, hao ndio hawako katika hasara. Wakahusiana kushikamana na haki, wakahusiana kuvumilia katika kufuata maelekezo ya Mungu na mtume wake, hao ndio watakaonusurika. Katika maudhui yetu hii tutakuwa na nukta tano: hatari ya utandawazi katika Uislamu na kwa wanadamu. Nukta ya kwanza ni al-khataru ala al-aqida, ni hatari juu ya akida, juu ya itikadi, hatari inayo ikabili aqida kwa sababu ya globalization, kwa sababu ya al-aulama, kwa sababu ya utandawazi. Hiyo itakuwa nukta yetu ya kwanza. Nukta yetu ya pili katika mada hii itakuwa moja ya hatari za utandawazi ni nashrul fahisha, ni kueneza uchafu, ni kueneza ubaya, ni kueneza ovyo ovyo, tena fuhshi na uchafu unaoenezwa bitanzim, bitartib, kwa mpango, kwa elimu, kwa utaalamu. Hii nukta yetu ya pili. Nukta yetu ya tatu, maal asafi shadid, ni inhitatu lumma, kwa sababu ya hatari ya utandawazi, ya hatari ya aulama, ya hatari ya globalization. Moja ya hatari inayokabili umma ni al-inhitat, mmomonyoko wa maadili. Lakini si mmomonyoko tu wa maadili, umma kushuka, umma kusambaratika, umma kuanguka, umma kukosa msimamo na maadili kusambaratika katika jamii. Hatari za utandawazi kwa wanadamu na kwa Uislamu. Nukta ya nne ni bathu lfirqa fi alami lislam, la ilaha illa Allah, kueneza alfirqa, kueneza mivutano kati ya jamii ya Kiislamu. Nenda kaingia kwenye mitandao, nenda kaangalie vipi maadui wa Uislamu na utandawazi unavyofanya kazi kwenye kuwagawa Waislamu. Bathul firqa, kuwagawa Waislamu. Nukta ya tano ni kupuuza wale wanaoitwa viongozi wa dini, shakhsiyat za kidini, shakhsiyati kubwa, rumuzi kubwa za kidini, watu wazito wa kidini, hawa hawana thamani, si nembo katika jamii, si watu wa kufuatwa, si watu ambao jamii inaweza kuwafuata na kuwaangalia. La, jamii ina watu wengine, kuna uswa nyingine. Hatari tano hizi za haraka haraka, lakini naomba tubakie kwanza kwenye nukta ya kwanza, alkhataru ala alaqida. Moja ya hatari kubwa ambayo imeletwa na inaletwa na utandawazi ni hatari ya akida. Utandawazi, ndugu zangu, hauamini kwamba kuna Mungu. Sisi Waislamu tunaamini ya kwamba kuna Mungu. Arrahman allama alquran khalaqa alinsan allamahu albayan.
Sisi tunaamini ya kwamba kuna Mungu na hii dunia imeumbwa ni Mungu na sisi ni wa Mungu, na Mungu huyo hakukaa tu, kula yaumin huwa fi sha'ni, anatuangalia, anatuchunga, anatusikiliza. Utandawazi hauamini kama kuna Mungu, hauamini kama kuna Mungu. Kinachoaminiwa ni utandawazi, ni nguvu, ni mali, ni kukusanya mali na kuwa na uwezo kwa njia zozote utakazozifanya. Uwe na nguvu, uwe na mali. Je, mali hiyo utaipata kwa njia gani? Utaipata kwa njia ya kuwaua wa Afrika, potolea mbali. Huo ni mtazamo wa watu ambao hawaamini Mungu. Wanaoamini ya kwamba kuna Mungu na kuna siku ya mwisho. Alghaya si kwamba wasila wowote unaweza kuwafikisha kwenye malengo. Alghaya tubariru alwasila. Si kwamba kwa sababu kuna jambo fulani zuri, sasa chochote ninaweza nikakifanya, almuhimu nifikie kwenye hilo lengo. La. Sasa utandawazi unaamini hivyo. Malengo yao ni nini? Malengo yao ni kukusanya mali na kubakia wao duniani ni matajiri wanaohesabika kwa vidole. Potolea mbali, wako tayari kuwaua wa Afrika kwa malaria, wako tayari dunia ibakie watu wanakufa, hakuna dawa ya malaria. Sayansi na teknolojia hii ya leo iliyopiga hatua, bado wa Afrika wanakufa kwa malaria, bado wa Afrika wanakufa kwa ugonjwa wa ukimwi. Hakujagundulika. Ni kweli hii elimu yote tuliyokuwa nayo hakuna dawa ya ukimwi, kuna dawa ya kuzidisha maisha. Kwa hivyo utandawazi hauamini Mungu, unaamini kukusanya mali, unaamini kukusanya uwezo, tubakie matajiri 10 duniani, lakini watu wote wafe na maradhi. Billahi alaikum, leo kuna maradhi vijijini, vijiji vya Waswahili, vijiji vya Wazaramo. Leo hii kuna maradhi ambayo walikuwa wa Afrika hawayatarajii maradhi hayo. Ni juzi tu miaka ya 70 hapa ilikuwa ugonjwa wa moyo tunajua ni ugonjwa wa matajiri. Ugonjwa wa presha ulikuwa ni ugonjwa wa matajiri, ni ugonjwa wa Wahindi. Wahindi ndio matajiri huko mjini wanaokula vyakula vizuri. Kwa hiyo ulikuwa ndio ugonjwa wao, ndio wenye presha, ndio wenye maradhi ya moyo. Manarumangu, Wazaramo manarumangu watapata wapi maradhi ya moyo? Watapata wapi maradhi ya presha? Wao wanakula muogo, chakula asilia, wanakunywa uji wa bada, watapata wapi maradhi hayo? Sasa utandawazi hauamini Mungu, unaamini kusambaratisha watu kwa kukusanya mali. Utandawazi, ndugu zangu, hauamini isipokuwa nguvu. Ili tutawale dunia tuwe na nguvu. Ili tutawale dunia tumiliki silaha za sumu, tumiliki silaha za nyuklia. Potolea mbali yatokee vurugu duniani, hakuna utulivu. Mashariki ya Kati kote kumejaa vita. Hakuna mushkeli kujaa vita duniani. Almuhimu tunauza silaha na tunapata pesa. Utandawazi haumtambui Mungu, hauna uwanadamu. Nyote mtakumbuka yaliyotokea Nagasaki na Hiroshima. Mtakumbuka nyote yaliyotokea Halabche, Iraki kwa Wakurdi. Mtakumbuka yaliyotokea na yanayoendelea kutokea katika ardhi ya Palestine. Mnatambua yanayoendelea kutokea katika ardhi ya Syria na ardhi nyinginezo.
Utandawazi unachotambua ni kuuza silaha. Potolea mbali wafe watu mamilioni, si muhimu. Muhimu tumeuza silaha na tunayo fedha ya kutosha. Mabadiul insaniya, misingi ya utu, hii si muhimu. Muhimu ni wao kufaidika na kile ambacho wanakitaka. Ndugu zangu, utandawazi hauamini Mungu, utandawazi hauamini vitabu vya mbinguni. Msije mkasema ni hatari kwa Uislamu tu, la. Utandawazi tuliokuwa nao leo, ukiingia kwenye neti, ukiingia kwenye mitandao, ukisoma kwa makini vita vilivyopo, ni vita vya watu ambao hawaamini mitume wote, wala si kadhia ya Uislamu, la. Ni vita dhidi ya Uislamu, ni hatari kwa Uislamu, ni hatari kwa Ukristo, ni hatari kwa dini za Mungu zote. Ndiyo mashambulizi yaliyoko kule. Sisi tunaamini mitume. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbi wal mu'minun kullun amana billah wa malaikati wa kutubi wa rusuli wal yawmil akhir. Hii ndiyo imani ya Waislamu, na bila shaka ndiyo imani vile vile ya wasiokuwa Waislamu. Wanamwamini Mungu mmoja. Kwa hivyo tunashirikiana katika imani moja, sote tunamwamini Mungu mmoja, tunaamini Taurat, tunaamini Injili, tunaamini na Zaburi, tunaamini ni vitabu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vitabu hivyo tunaviamini vitabu hivyo. Sasa nenda kwenye mitandao uangalie, angalia hatari iliyopo. Je, maelekezo yaliyoko kwenye mitandao ni maelekezo ya kumwamini Mungu, ya kuwaamini mitume? Kwenye mitandao kweli kuna huo unaswara wa Isa? Kuna huo Uislamu wa Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kwa kweli hayo yote hayapo. Ni mara ngapi tumemuona Yesu, tumemuona Isa akitengenezewa filamu mbaya ambazo hazistahiki filamu hizo kutengenezewa mtume wa Mungu? Tumeziona filamu ngapi? Tumeziona ametengenezewa Nabii Musa alayhi salam, anapambana, amekaa na kunywa pombe, mtume mlevi, mbele za wanawake wanaouza miili yao. Utandawazi haumwamini Mungu wala haumwamini mtume yoyote. Kwa hiyo vita hivi na hatari inayowakabili ndugu zangu ya kunyang'anywa dini, sio kunyang'anywa Uislamu, la, ni kunyang'anywa Uislamu, ni kunyang'anywa Ukristo, ni kunyang'anywa asli ya Uyahudi, zile dini za Mungu. Vita vilivyopo ni kunyang'anya itikadi walizokuwa nazo, ubakie ni umma ambao haumuitakidi Mungu. Ama kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni mara ngapi tumeona kwenye mitandao na vyombo vya habari mtume akitengenezewa vibonzo, akitengenezewa vichekesho, akitengenezewa vitu vya ajabu ajabu? Nini malengo? Kwa sababu utandawazi hauna akida. Moja ya mapambano ni kuvunja akida, ni kuvunja itikadi. Si hivyo tu, tumeona Mtume sallallahu alayhi wa ali likiandikwa jina lake kwenye viatu, likiandikwa sehemu za kumdhalilisha. Malengo ni nini? Malengo ni kumtoa, ni kutoa itikadi na fikra ya Mtume. Mtume abakie ni mtu wa kawaida, kwa sababu jamii inapobakia ina kiongozi, hiyo jamii ni hatari sana. Jamii itakapobakia imemuweka mbele Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad, Jamii ikamsoma mtume kama ni kiongozi, ni uswatun hasana, ndiyo kiigwa. Watu wanaotaka kuiga mtu wabadilike, walete mabadiliko, basi wamuweke Mtume Muhammad. Hiyo ni hatari kwao. Sasa la kufanya ni nini? Ni kumfanya Muhammad ni mtu wa kawaida na kumfanya yeye na watu wengine hakuna tofauti. Na ndiyo maana mara tumemsikia amechorwa vibonzo, na ndiyo maana tumemsikia jina lake limeandikwa kwenye viatu, mara limeandikwa jina lake kwenye mpira wa kucheza kwa mguu. Na ndiyo maana nikasema zaidi ya mara moja, na ninarudia kusema maneno haya mazito na muhimu sana, kwamba wale waliotuletea huku fikra za kwamba Sayyiduna Muhammad ni mtu wa kawaida, innama ana basharun mithlukum, mimi ni mtu wa kawaida tu, na kwamba Sayyiduna Muhammad sio vile tunavyomwangalia sisi, kiongozi shupavu, jasiri, si hivyo. Mtu aliyeleta mabadiliko, mtu anayeweza kuibadili dunia. Sasa unapoleta fikra za kwamba huyu ni mtu wa kawaida, tayari hadhi hii lazima inashuka. Sasa waliofundishwa ya kwamba mtume ni mtu wa kawaida lazima waelewe na watambue malengo ni kummaliza mtume, na haya ndiyo malengo. Moja ya hatari inayokabili akida au itikadi kuhusiana na utandawazi. Yule mtume tuliyokuwa tunamuheshimu kila mahala akitajwa tunamswalia, leo ziko wapi swala watu? Zinaanza kusambaratika. Zamani unapokwenda madrasa ukawaambia watoto wa madrasa mswalieni mtume, basi watoto wote watamswalia mtume. Leo nenda madrasa ukawaambia watoto mswalieni mtume, hawajui waseme nini. Kwa nini? Kwa sababu ya fikra zilizokuja ya kwamba mtume ni mtu wa kawaida. Sasa hivi ni vita vya kummaliza mtume, kwa sababu utandawazi haumtambui Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini si hivyo tu ndugu zangu, leo mafunzo ya Kiislamu yako wapi? Nenda kwenye mitandao, nenda kwenye neti, nenda kwenye magurupu tofauti, nenda kwenye vyombo vya habari, umwangalie mwanamke anayeelezwa na Uislamu na umwangalie mwanamke anayeelezwa na utandawazi, ni mwanamke wa aina gani? Ni mwanamke wa aina gani? Sisi kabla ya kuja Uislamu, kama Waswahili, kama Waafrika, ni watu ambao moja ya sifa zetu ni stara. Moja ya sifa za wanawake wetu ni stara. Moja ya sifa za wanawake wetu ni vazi la heshima, vazi la adabu. Mwanamke wa Kiswahili hawezi kupita mbele za wanaume, wala hawezi kwenda dukani akiwa kichwa wazi. Ndiyo sisi Waswahili, ndiyo sisi wa Afrika. Nini malengo ya kuingia kwenye mitandao? Nini malengo ya mitandao ya kutawanya picha na kuwalea watu na kuelekeza watu kuto kustiri kichwa, kuto kuwa na vazi la heshima, kuisambaratisha hijab? Nini malengo? Malengo ni kupambana na itikadi ya hijab, itikadi ya Kiislamu. Malengo ni kupambana na mila za Waswahili ambazo ni mila za stara, ni mila za hifadha. Mwanamke wa Kiswahili hawezi kupita katikati ya gurupu la wanaume. Tukatengenezewa Miss World. Wama adraka ma huwa Miss World. Miss World, yani mwanamke mzuri kuliko wote duniani, bi abi wa ummi, mwanamke mzuri kuliko wote duniani.
Sisi kwetu wanawake wote ni wazuri. Kullukum min Adam wa Adamu min turab, nyote mnatokana na Adam na Adam anatokana na mchanga. Sasa tunapowawekea watoto wetu, mabinti zetu, kuangalia Miss World, natija ni nini? Natija kesho na yeye anatoka pasi na hijabu, natija anatoka pasi na stara. Kwa hiyo hijabu imesambaratishwa. Utandawazi ni hatari kwa wanadamu, ni hatari kwa Uislamu, ni hatari kwa Waislamu. Sasa mila zetu za stara ziko wapi leo? Leo Mswahili anajistiri? Yuko wapi Mswahili na stara? Yuko wapi leo Mswahili na aibu? Ni miaka ya juzi tu hapa, juzi juzi tuna akili zetu. Ilikuwa inapofikia kipindi janaenza linatoka, wanaume wanakwenda kuzika, wanawake wamejitenga kando na wamejistiri vizuri, bali wamejificha wasione janaenza. Leo stara hiyo iko wapi? Mnapelekwa wapi? Msafara huu unawapelekeni wapi? Tuna kazi kubwa. Kwa hivyo hijabu imesambaratishwa. Ikhtilat, mikusanyiko kati ya wanawake na wanaume ambao si maharim, imekuwa halali, haina matatizo mikusanyiko hiyo, bali tumeihalalisha hata katika sehemu muhimu, wanawake wakae na wanaume. Yani kwa ibara nyingine, chanya na hasi imewekwa mahala pamoja. Nini unatarajia? Unachokitarajia hapo ni maradhi yanayoitwa ukimwi na AIDS. Na badala ya utandawazi kupambana na hayo maradhi, la, wao wanafanya biashara ya hayo maradhi. Kwa hivyo kuna haja ya kuamka, kuna haja ya kusoma, kuna haja ya kutambua hatari inayomkabili mwanadamu, hatari inayoukabili Uislamu, hatari inayowakabili Waislamu. Si hivyo tu, leo katika jambo la kuhuzunisha, ndani ya siku za masomo, siku ambazo watoto wanakwenda mashuleni, kesho ni Jumatatu, Jumanne, Jumatano, katika mitaa yetu na katika vijiji vyetu tunapeleka mziki ambao mnauita rusha roho, kitu kama hivyo. Rusha roho, sijui rusha roho maana yake nini? Yaani maana yake ni kurusha rusha roho, au ni kustarehesha roho, au ni kutaabisha roho? Bila shaka ni kutaabisha roho. Hivi rusha roho inayopigwa kwenye mtaa siku ya Jumatatu mpaka saa 8 za usiku, hao watoto wanapokwenda shule wanakwenda kufanya nini kule shule? Wanaweza kufanya vizuri mashuleni hawa? Hatari ya utandawazi kwa Waislamu na kwa wanadamu. Hapa si masala ya Uislamu tena, ni masala ya wanadamu. Malengo ni nini? Tutakuja kuzungumza kwenye nukta yetu ya pili, jambo la kutisha na la hatari. 24 hours tuna channel za mziki tu masaa 24, bi abi wa ummi. Kila jambo linalofanywa kunakuwa na malengo. Masaa 24 mziki, music. Masaa 24 redio inapiga mziki tu. Nini malengo? Malengo ni nini? Alafu mziki huo unaopigwa musiki sahiba, ni mziki mchafu, huwezi ukaangalia. Familia ya Kizaramo haiwezi kuangalia mziki ikiwa na watoto. Watoto na mama hawawezi kukaa pamoja wakaangalia leo mziki. Aina almusiqi alifriqi alasli, zile ngoma zetu ziko wapi? Ha? Zile ngoma zetu za Kizaramo ambazo tunasimama wenyewe tukapiga makofi tukaimba kuhusiana na ushujaa wa Kizaramo na Kinyamwezi.
Tupo wanaume tukapiga miguu tukatikisa mabega. Ngoma zile ziko wapi? Badala yake tumeletewa bongo flavor. Wama adraka ma huwa bongo flavor, yani balaa kwa vijana. Ziko wapi zile ngoma zetu tinge, mzee Mwakitogo? Ziko wapi zile ngoma zetu ambazo hazina matatizo kisheria? Almusiqi alfolkloriya, almusiqi alhamasiya, almusiqi alaskariya, music ambayo haina matatizo kimila. Utandawazi ukatuambia la, hiyo ni miziki ya kishenzi. Lakini miziki ambayo si ya kishenzi ni ipi? Ni ile ambayo mwanamke anacheza hana hijab, hana stara yoyote, na mwili hauna aina yoyote ya stara. Ndugu zangu, ilikuwa ni nukta ya kwanza. Utandawazi hatari yake moja ni hatari iliyoelekezwa kwenye akida. Mnataka mnyang'anywe Mungu, msimtambue Mungu. Mnataka mnyang'anywe mtume, msimtambue mtume. Mnataka mnyang'anywe Yesu Kristo, muwe hamumtambui wala hamna habari naye. Mnataka mnyang'anywe Musa, muwe hamuelewi wala hamumsikilizi Musa na wala hamna habari naye. Ndiyo mnakopelekwa. Wazazi, ni kipindi cha kuwa makini na neti, ni kipindi cha kuwa makini na mtandao. Lakini darasa la mwisho muhimu la kulitambua namna gani tutaweza kuwarudisha watoto katika akida. Moja, watoto lazima tuwasomeshe wamtambue Mungu. Watoto lazima tuwasomeshe wamtambue mtume. Watoto tuwasomeshe dini. Takwa na kumtambua Mungu ndiko kutakao wafaidisha, ndiko kutakao wafanya watoto hawa wabakie kwenye akida iliyokuwa sawasawa na wala wasende kwenye mitazamo inayopelekwa na internet, inayopelekwa na neti katika kufuta akida na kumuondoa Mungu, kwa sababu utandawazi unapambana na kumuondoa Mungu kwenye vifua vyenu na kwenye nyoyo zenu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa maulatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha. Wa salli ala amiri al-mu'minin wa qaidi al-ghurri al-muhajjalin imam al-mashariq wal-magharib asadillahi al-ghalib sayyidina Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
وصل على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهما.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
وصل على التسعة المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم.
اللهم صل على محمد وآله.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، نقص أعداءك أعداء الدين، واختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين وأقموا الصلاة.